You are Yahweh.
Amina, ambaye kwa kweli nilipomwambia nakuja nyumbani akasema, sasa ufike na nyumbani Yerusalemu pia tusalimie. Nashukuru sana Mchungaji Ngusa na wazee. Nimefurahi kumuona baba yangu Askofu Mkuu mstaafu Mzee Absalom Martin. Wazee wamefanya kazi kubwa sana hawa. Kwenye makabrasha huko makao makuu tunayaona majina yao na sahihi zao tu kwa mambo mengi waliyofanya makubwa ya dini hii. Tumshangilie Yesu kwa ajili yake mzee wetu. Amekuwa askofu mkuu, wakati alikuwa anasema mwenyekiti, baadaye anaitwa mwangalizi, anabadilisha majina lakini yale yale tu, bado ni askofu mkuu. Kwa nafikiri miaka 9. Miaka 9 kama sikosei. Fanya kazi kubwa sana. Lakini pokeeni salamu nyingi, na furushi kubwa la salamu. Najua unapokwenda nyumbani lazima uage. Nimeaga kila kona. Nimeaga ofisini pale, niko FPCT makao makuu. Kama nilivyosema jina langu Mchungaji Ngusa, naitwa Peter Maduka. Niliaga ofisini pale, askofu mkuu hakuwepo, katibu mkuu hakuwepo, alikuwepo naibu katibu mkuu. Nikamwambia mzee, ninakwenda nyumbani. Akasema wape salamu nyingi sana. Kwa pokeeni salamu nyingi kutoka kwa naibu katibu mkuu Mchungaji Mona kwa niaba ya watendaji wa makao makuu ya FPCT. Lakini pokeeni salamu nyingi kutoka kwa familia yangu, mke wangu naye nilimwambia naenda nyumbani. Mwanangu Po na wenyewe wanatoa salamu nyingi sana kwenu. Lakini niliaga kanisani kwetu FPCT Kurasini. Mchungaji kiongozi Askofu Batenzi, ambaye ni mchungaji kiongozi pale kwetu, yuko safarini, yuko nje ya nchi. Sasa yuko msaidizi wake Mchungaji Kindole, akamwambia mzee mchungaji, naenda nyumbani. Naye akatoa salamu nyingi sana kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tutoroki toroki. Mwambie jirani yako usiwe unatoroka. Nashtukia tu. Unajua zamani kwa taratibu mzuri kwamba mtu akija anakuja na salamu kabisa. Jamani, natoka mahali fulani na salamu za upendo ni hizi kwenye Biblia tunasoma. Siku hizi ya mambo yameisha. Bwana Yesu atusifiwe sana. Karibuni kwenye neno la Mungu moja kwa moja. Niwakaribishe kwenye neno la Mungu. Muda wetu bado ni mzuri. Kwa wanaokuja na Biblia, wangapi na Biblia zao? Tuzinyanyue juu. Sawa, wengine wanasema tuna simu na haya na simu yako na yenyewe, sio kizazi hiki sasa. Kizazi na yenyewe unakuja na simu. Sawa, kuna neno la Mungu ndani yake, lakini Biblia ni nzuri zaidi. Na wenye viandika notebook, sehemu za kuandikia kumbukumbu. Hebu nyanyua kumbukumbu yako. Andika kichwa cha habari kisemacho hivi: kuacha alama. Kuacha alama. Hivyo hivyo tu, maneno mawili ya kuacha alama. Nilipoingia hapa kanisani, kuna vitu viwili vilinikumbusha mbali sana. Mambo mawili yalinikumbusha mbali sana. Nilipoangalia lile jengo pale, kile kipande kilichobaki kile hapo nyuma, kanikumbusha kanisa la zamani kabla hili jengo kubwa ambalo mmelijenga hapa. Sasa hii na yenyewe ndio alama tunayoizungumza, kwamba tulikuwa hapa, sasa kuna alama nyingine tumeweka kanisa letu kubwa zuri, na Mungu awabariki sana kwa kazi kubwa nzuri ambayo mmeifanya. Pigeni makofi kwa kazi nzuri mmeifanya. Hii ni alama. Ni alama mbele za Mungu kwamba watu wamemtumikia Mungu wao na wangependa kuabudu mahali pazuri zaidi, na pale palikuwa pazuri, lakini pengine palikuwa patutoshi. Sasa hapa ni pazuri, pana nafasi kubwa zaidi. Sasa kuna alama imewekwa juu mbinguni kwamba kuna watumishi wangu wamefanya kazi kubwa ya kunifanyia jengo zuri la heshima. Lakini pia alama hii iko hapa Tabora na watu wengine mbele za watu wote. Angalia, hapa mtu akipita barabara sasa, pale FPCT, pale FPCT. Kwa hiyo pia Mungu anatukuzwa kwenye alama nzuri ambayo ameiweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapozungumzia kuacha alama, maana yake kuacha kumbukumbu kwa watu kwamba kuna jambo fulani, kuna mtu alikuwepo hapa akalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaacha kumbukumbu kwamba kuna mtu mahali fulani, nyakati fulani aliwahi kufanya jambo hili, kwamba kuna vizazi vitakuja vitasimuliana hizo habari, Vizazi vitakuja vitasema alikuwepo fulani. Ndio maana kumbukumbu inatunzwa namna hiyo, na tukapata neno la Mungu ambalo pia linatupa kumbukumbu ya matendo makubwa ya Mungu ambayo aliyafanya kwa watu wake, ambaye anayafanya mpaka leo na ataendelea kuyafanya na vizazi vingine vitavyokuja. Ndio nasema kuacha alama. Na tunapozungumzia kuacha alama tunazungumzia mambo mawili. Kuna aina mbili za alama. Unaweza ukaacha alama mbaya pia, ukakumbuka kwa mambo mabaya ambayo uliyafanya. Hatujawahi kusikia habari mbaya za mtu asema alikuwepo mtu mmoja mwizi sana. Hizo ni alama mbaya. Alikuwepo mtu mmoja alifanya mambo ya ovyo ovyo. Hata viongozi wakati mwingine kwenye historia tunasoma kwamba alikuwepo kiongozi mmoja alikuwa katili, alikuwa nani, kwa sifa mbaya za kuwepo. Hiyo ni alama mbaya. Lakini asubuhi ya leo nitaizungumza kuacha alama iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia kwenye Biblia kuna aina zote za watu. Kuna watu ambao waliacha kumbukumbu mbaya. Mtu kama mke wa Lutu ambaye hakutii maelekezo ya Mungu. Kutii maelekezo ya Mungu. Naambiwa mnapoondoka hapa msigeuke nyuma. Yeye akaenda kwa sababu ya kupenda sana mji wao, akageuka nyuma. Matokeo yake yalikuwa nini, watu wa Mungu? Nguzo ya chumvi. Lakini kuna wafalme wabaya kwenye Biblia ambao walifanya vibaya pia, waliacha maagizo ya Mungu. Mtu kama Sauli ana kumbukumbu sasa ambayo sio nzuri. Lakini leo tutakwenda kuangalia kuacha alama iliyo nzuri, ambapo kwenye Biblia kuna ushuhuda na ushahidi wa watu wengi ambao waliacha alama nzuri. Tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 utasoma mstari mmoja pale, mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema hivi, mstari wa 13. Lakini chumvi ikiwa imeharibika, itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Mstari wa 14 anasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima. Biblia hapa inazungumzia Yesu akiwafundisha wanafunzi wake. Anawaambia kwa habari ya chumvi ya dunia. Tunapozungumzia dhana nyepesi ya chumvi yenyewe tunayoitumia hii, inaweza ikatupa picha nzuri ya kwamba namna gani sisi ambavyo Yesu alikusudia kwamba sisi kuwa chumvi ya dunia. Wote tunajua mtu akikatazwa kutumia chumvi na daktari huwa tunamsikitikia sana, si ndio? Yaani anapimwa huyo, ujue sasa ana ugonjwa, anaumwa. Lakini sisi wote tunapenda chumvi. Au nani hapendi chumvi? Yani hapendi kutumia chumvi na hana ugonjwa wote na hana shida yoyote? Hakuna. Kwa nini? Chumvi ni nzuri. Chumvi inaongeza ladha ya chakula. Ladha ya chakula. Ndio maana kina mama wanapata tabu kidogo asipoweka chumvi ikiwa mbali kwenye mboga au kwenye chakula. Sasa, mbona chumvi, mbona mjaweka chumvi? Wanahojiwa hojiwa. Lakini pia siku ikizidi chumvi, sasa mbona leo imezidi sana chumvi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Chumvi ina umuhimu. Lakini sisi ambao tulipita pita kwenye historia siku za nyuma, kabla haijaja teknolojia hii mpya ya madawa haya, Dr. Ngusa yeye ni daktari. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanahifadhi hata maiti kwa kutumia chumvi. Chumvi. Anasafirishwa, mwili unasafirishwa kutoka mbali, lakini kwa sababu hapakuwa na dawa, hapakuwa na teknolojia za kisasa, nazungumzia karne nyingi zilizopita. Walikuwa wanatoa mautumbo haya na vitu vya ndani, wanamimina chumvi humo ndani, wanapaka chumvi, mwili hauharibiki. Na kwenye historia, wanahistoria nakumbuka hata Dr. Livingstone alisafirishwa, alifia maeneo ya Zambia, akasafirishwa mpaka Bagamoyo mwaka 1873 huko. Zaidi ya mwaka mzima alisafirishwa, lakini alihifadhiwa kwa chumvi tu. Umuhimu wa chumvi. Lakini chumvi ilikuwa bidhaa moja, bidhaa adimu sana duniani kabla ya maarifa kuongezeka. Chumvi ilinunuliwa kwa gharama kubwa sana zamani.
Hiyo biashara kabla ya fedha zijaja, mtu anatumia shamba lake kubwa, nakupa hizi ili shamba langu lote unipe tu pengine tu kilo 2 za chumvi, na hakuna hata kilo wakati huo, kiwango fulani cha chumvi. Ni kwa nini ilikuwa ya thamani? Hata leo Yesu anatumia mfano huu kwa sababu ya uthamani wa chumvi. Anasema na sisi ni chumvi ya dunia. Kwa nini? Tuna uthamani mkubwa katika dunia hii. Tuna uthamani mkubwa katika dunia hii. Lakini pia mstari wa 14 anasema nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Tunajua wote sababu ya nuru ilivyo. Nakumbuka miaka kadhaa wakati tunahamia Ipuli. Ipuli ilikuwa umeme haujafika. Ilikuwa giza. Leo tunaona Ipuli imebadilika, imekuwa nzuri inapendeza. Sisi tunaijua Ipuli. Ipuli ilikuwa giza, hakuna umeme. Yaani kiasi kwamba ukifika kuanzia shule ya msingi Ipuli pale kwenda hivi, utafikiri huko sio kwenye poli la namna gani, yale miembe miembe, kwa miembe mingi barabarani. Utafikiri kwenye poli la namna gani? Kwa nini? Giza. Hakuna nuru. Lakini Yesu anazungumza nyinyi ni nuru ya ulimwengu. Kwa nini? Mkristo aliyeokoka anapokuwepo mahali lazima ionekane utofauti. Lazima mwanga uonekane. Vikikosekana hivi sasa tunabaki kawaida tu, hakuna alama yoyote. Tukiwa chumvi ya ulimwengu kuna alama ambayo itakuwepo kwa Mkristo. Ukifanyika nuru kwa sababu ya mwanga unaangazia, utakuwepo tofauti wa uwepo wako. Hiyo ndio alama tunayoizungumzia. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka miaka kadhaa hapa. Nakumbuka miaka kadhaa wakati tulibatizwa hapa. Kisima kilikuwepo hapa cha ubatizo. Tulibatizwa hapa tena siku mbili, ilikuwa mwaka 99. Siku mbili, siku tatu kabla ya Pasaka tukaitwa, tukaanza kuhojiwa. Haya, mipango nyinyi mnaenda kubatizwa, njoni hapa. Washirika wamekaa mbele hapa, wamekaa nyuma hivi. Na alikuwa anatuuliza Mzee Absalom alikuwa hapa. Anasema ehe, unaulizwa maswali mengi alafu mwisho unaulizwa utamfuata Yesu mpaka lini? Hilo swali unaulizwa. Nakula kiapo anasema nitamfuata Yesu mpaka kufa kwangu, mpaka kufa kwangu. Nafikiri kila mmoja nakumbuka alijibu hivyo. Lakini kuna rafiki yangu mmoja alikuwa rafiki yangu mkubwa sana. Na yeye alikuwa ameokoka vizuri. Tuko naye, tulikuwa Kazima sekondari wakati huo. Yule rafiki yangu kile kiapo kilimshinda. Mzee Absalom, babangu. Kile kiapo yule ndugu kilimshinda. Tumefika form 4, nilikuwa form 3 wakati huo. Tunafika form 4, taratibu yule ndugu akaanza kuwa kwenye fellowship hahudhurii. Unaweza kusikia habari mbaya mbaya kutoka kwake, miezi inakwenda mpaka tunamaliza shule, yule ndugu mwenendo wake haukuwa mzuri. Hiyo ndio alama mbaya nataka kuizungumza, alama mbaya. Tumemaliza, akaendelea na masomo, akapangiwa kazi. Yule ndugu akageuka, akawa mlevi, akamwacha Yesu kabisa. Yule ndugu akawa mtu wa mambo ya ovyo anayofanya duniani. Rafiki yangu yule alikuja akafa kifo kibaya sana. Kumbuka, kuja kufa kifo kibaya sana. Na alikuwa ameokoka vizuri, tulikuwa tunaenda naye vizuri, tunatiana moyo, tunafanya maombi ya kufunga, lakini alimwacha Yesu. Tulibatizwa pamoja, tulikuwa pamoja kuanzia form 1 mpaka form 4. Ni rafiki yangu wa karibu. Moyo wangu huwa unahuzunika sana kwa ajili yake. Sasa ni nini viapo ambavyo huwa tunakula tunapokuja hapa tunasema nataka kuokoka, unasalishwa sala ya toba. Kile ni kiapo, humwambii mchungaji, unaiambia mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunaobatizwa tukiambiwa unafuata Yesu mpaka lini, tunaposema mpaka maisha yangu yote, kile ni kiapo, mbingu zinajua na shetani anashuhudia na yeye. Tukiingia kwenye ndoa zetu, huwa tunakula kiapo cha wanandoa. Sema nitampenda mpaka kufa kwangu huyu. Halafu baada ya muda tunasikia anampiga mke wake, wameachana. Baya sana. Hiyo ni kuacha alama mbaya. Lakini alama nzuri ni kwamba unapoamua kujidhatiti kwamba unamfuata Yesu, unamfuata Yesu kikweli kweli, bila kujali vipingamizi vyovyote, Bila kujali vikwazo vyovyote, unasema nimeamua kumfuata Yesu. Hiyo ndio alama ambayo Yesu anataka kuiona katika maisha yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu huwa wanafikiri kwamba kuacha alama ili awache kumbukumbu nzuri mpaka awe mtu maarufu sana, mpaka awe na fedha nyingi, mpaka awe na cheo kanisani, pengine mzee wa kanisa, mchungaji au mwinjilisti, ndio anasema naweza sasa nikafanya hivi, kwa sababu kiongozi anaweza akafanya jambo zuri. Kwenye Biblia kuna mifano ya watu ambao walikuwa chini sana, lakini kumbukumbu yao ni kubwa, wamefanya mambo makubwa. Kwa mfano, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 mpaka wa 16. Nyinyi wasomaji wazuri wa Biblia, kuna habari ya Gideoni. Kwenye habari hii, wakati wa Midiani wanawatesa sana Waisraeli kwa mateso mengi makubwa, na Gideoni anapepeta ngano kwa kujificha kwa kuogopa maadui. Wakati njaa ni kali sana, hali ni mbaya sana kwa Israeli. Anatokea malaika anamwambia Gideoni, e shujaa Gideoni. Gideoni anashangaa, anasema shujaa? Malaika wa Bwana, shujaa mimi? Huu shujaa wangu unatoka wapi? Anasema ushujaa kwenye mazingira magumu tulionayo namna hii. Ushujaa huu unaniita wakati Mungu ametutupa. Tumesikia habari zake kwa baba zetu akitusimulia matendo makubwa aliyoyafanya kwa baba zetu. Leo sisi tunateseka namna hii, halafu unaniita shujaa? Malaika anamwambia Bwana yuko pamoja nawe, na anamwambia utawapiga hawa Midiani kama mtu mmoja. Akili ya kibinadamu Gideoni mdogo. Lakini wasomaji wa Biblia ukisoma pale mpaka mwisho sura hiyo, Gideoni aliwapiga wa Midiani, hakuwapiga? Aliwapiga kwa ushindi mkubwa sana, tena kwa askari kwamba wewe ni mnyonge. Tena Gideoni alikuwa anasema kwamba yani mimi kwanza ndio mtoto mdogo kwenye familia ya baba yangu na kabila yetu mdogo sana, lakini bado Mungu alikuwa mwaminifu kwa Gideoni, kwa sababu Gideoni alisimama kukubali kusudi na mpango wa Mungu. Lakini pia wakati mwingine huwa tuna dhana dhaifu sana. Tunafikiri kwamba wakati mwingine mazingira ambayo tunazaliwa, pengine majina ambayo wazazi wetu wanatupa, na wengine pia waliathirika na majina hayo. Unapewa jina linaitwa siyawezi, unapewa jina linaitwa si wema, si wema, unapewa jina linaitwa si kitu, mtu anapewa jina linaitwa masumbuko, mtu anapewa jina anaitwa matatizo, anaitwa mawazo, anaitwa tabu. Mara nyingi watu hawa wamekuwa wanaathirika na majina haya, na kwa sababu lile jina la watu wanamtania, wakati mwingine anaweza kusema hivi kweli mimi siyawezi. Kwa kila kitu anakuwa hawezi tu, hawezi. Asa mimi matatizo, tunasema makoe, shida. Anaona kabisa anajishusha, anasema mimi bwana ni hivi hivi, hata jina langu si hilo. Na wakati mwingine watu wanamshuhudia, sema huyu ndio hivi hivi, sio jina lake. Masumbuko kwa mtu anawaza kwamba ni mtu wa kusumbuka sumbuka tu. Sasa haya majina wakati mwingine watu yanawaathiri na wanayabeba, yanaingia mioyoni mwao, yanakuwa sehemu ya maisha yao ya kujiona unyonge. Lakini Biblia ina ushahidi wa watu ambao walizaliwa kwenye changamoto za namna hiyo, hatimaye wakaja kuwa washindi na wakafanya mambo makubwa ya ajabu. Na ushahidi tunaupata wapi? Kwenye kitabu cha Nyakati ya kwanza, Nyakati wa kwanza, Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Kuna mtu mmoja alizaliwa kwenye hali ya chini. Wasomaji wa Biblia mnafahamu. Nyinyi mna Bible study nzuri sana hapa. Najua mnasoma wasomaji wazuri wa Biblia. Ndio maana sitaki kufunua funua sana Biblia. Sasa najua nyinyi ni wasomaji wazuri wa Biblia hapa Yerusalemu. Kuna mtu mmoja anaitwa Yabesi. Yabesi, Biblia inaanza inazungumza kwamba alizaliwa kwa huzuni. Mamake alimzaa katika hali ya huzuni. Ndio hayo majina tulikuwa tunazungumza Ya kusononesha sononesha. Alizaliwa kwenye hali ya huzuni. Saidie kwanza kabisa uiongeze hodhi yangu, himaya iongezeke. Lakini Bwana unitenge na uovu, unilinde katika maisha yangu. Aliomba maombi mazuri sana Yabesi, na yale maombi yalibadilisha historia yake na jina lake. Mstari wa 9 anasema Yabesi alikuwa na heshima kubwa kuliko ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Maanake Mungu alimjibu akawa mtu mkubwa mwenye heshima kubwa na uwezo mkubwa na mali nyingi. Ni nini? Historia imebadilika. Hakusimama pale pale kwamba mimi nimezaliwa kwenye hali ya huzuni. Unajua wakati mwingine wazazi wanatoa majina kulingana na mazingira. Labda inawezekana mama alikuwa na hali ya ujauzito, akaenda soko, akaenda dukani. Huko dukani akapata uchungu wa kujifungua. Mtoto anaitwa Amaduka huyu. Huyu Maduka. Labda mama alikuwa ameenda dukani kununua sabuni, bwana naomba sabuni. Kapita dukani anataka kuchukua sabuni, anarudi nyumbani akapata uchungu kujifungua. Huyu mtoto atakuwa sabuni. Atakuwa sabuni. Labda pengine mazingira hayo. Lakini Yabesi akabadilisha historia hiyo. Kwenye Biblia kuna watu wengi sana walibadilisha historia kwa dhana ambayo wakati mwingine tunafikiri kwamba inaweza isikupe nafasi ya kumtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Kuna watu wanafikiri kwamba akiwa na kazi dhaifu, hakuwa na hajapata elimu nzuri, hajasoma shule, anaweza akashindwa kufanya vitu vikubwa na kuacha alama katika utumishi wa Mungu. Kuna watu wanafikiri namba hiyo, kwamba nafikiri labda ili uwe msomi, mpaka uwe msomi ndio unaweza kufanya mambo makubwa, mpaka uwe na nafasi kubwa, cheo kikubwa, unaweza kufanya kazi kubwa. Biblia inatufundisha sivyo? Inatupa mfano dhahiri kwa binti mmoja mfanyakazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani. Sisi tumekopi na jina kutoka kwa wazungu, house girl, ambaye alichukuliwa utumwani. Amechukuliwa utumwani, anakuta habari. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza pale na watatu na kuendelea, kuna habari nzuri, habari ya Naaman. Yote mnafahamu habari ya Naaman. Naaman alikuwa jemedari mkubwa wa jeshi la jeshi la Washami. Alikuwa jemedari mkubwa hodari, na Biblia inasema kwamba aliwashindia vita vingi sana taifa lake. Kwa mfalme alimpenda sana Naaman kwa sababu jemedari mzuri, ana mbinu nyingi za kivita. Lakini kasoro yake Naaman alikuwa na nini? Alikuwa na nini? Ukoma. Naaman alikuwa na ukoma. Pamoja na cheo kikubwa alicho nacho, tena kama leo tungemuita mkuu wa majeshi, ingekuwa ni cheo cha sasa hivi. Naaman alikuwa na ukoma. Sasa yule binti anafanya kazi nyumbani kwa Naaman kama binti wa kazi tu, anapika pika hapo. Anaongea na mke wa Naaman, anamwambia huyu bwana wangu laiti angepata nafasi, yuko nabii kule nyumbani kwetu, angeweza kumponya huu ukoma. Yule binti wakati anazungumza, inawezekana Biblia haisemi, kuna mtu inawezekana alikuwepo hapa kwenye akasikia hizo mazungumzo, akadaka lile neno, akaenda kulieleza. Kalizungumza hiyo taarifa ikamfikia mpaka mfalme wa Washami. Ilipomfikia mfalme, anasema bwana, kule Israeli kuliko nabii. Ikatolewa taarifa. Sasa mfalme anaandika barua. Ukisoma sura yote hiyo, sura ya 5 na ya 6, mfalme akaandika barua, anamwandikia mfalme wa Israeli kwamba huko kwako kuna nabii, nataka amponye kamanda wangu. Sasa wakati mfalme hana hizo habari, akajua sasa hii ni chokochoko ya kivita. Na kweli alikuwepo Elisha mtu wa Mungu, akapewa hizi taarifa. Elisha, Naaman akaenda kwa Elisha, akapewa utaratibu wote tunafahamu kwa kukomboa wakati tu kwamba Naaman aliponywa ule ukoma Kwa kuingia kwenye bahari kwa maelekezo ya Elisha. Alitii maelekezo ya Elisha, akatakasika, ule ukoma ukaondoka. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini alitii maelekezo? Lakini chanzo cha uponyaji wa Naaman alikuwa ni nani? Binti wa ndani. Kwa hiyo hata kama mabinti wa ndani mko humu ndani kwenye ibada hii msikie, na kokote hata kwenye mnaotufuatilia kwenye YouTube, usijidharau kwa udhaifu wako, usijidharau kwa kuona kwamba wewe ni mnyonge. Bado ulipo unaweza ukamtumikia Mungu na ukaacha alama ya kumbukumbu nzuri kwa utumishi wako. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna dhana nyingine ambayo ni dhaifu. Tukisema dhana, tunazungumzia ukweli ambao haujathibitishwa. Dhana, ukweli ambao haujathibitishwa. Kuna dhana nyingine watu wanafikiri waliobebwa na dhana hii wamebaki mtaani wanaombaomba. Anaondoka tena. Bahati mbaya sana kwenye jiji la Dar es Salaam ni ajira kwa watu wengine, kwamba huyu mtu ambaye anamsukuma huyu mwenye ombaomba kila siku jioni anapewa shilingi 10,000, kwamba bwana umepata hizi hela, nipe cha kwangu kabisa. Ni kwa nini? Inakuwa kama biashara. Lakini kwa sababu amebeba hiyo dhana kwamba mimi ni mlemavu, siwezi kufanya kitu chochote, kwa kazi ni kuombaomba. Na kumbe sivyo. Neno la Mungu linatufundisha, liko wazi. Tena furahi hapa yuko dada yangu, dada Bahati. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kuwa na sababu ya kusema sasa mimi na changamoto ya mikono, lakini dada Bahati anatumikia Mungu, anaimba. Tumshangilie Yesu kwa ajili ya dada Bahati. Zikipigwa step hivi, naye yupo kwenye step hizo, yupo na yeye. Angekuwa na sababu, lakini ameamua kuweka alama ya kumtumikia Mungu bila kujali hali alionayo. Kwenye Biblia tunasoma habari ya wakoma wale wanne. Kusoma kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3. Ukisoma mstari wa 3, Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 na mpaka wa 9. Biblia inatueleza habari ya wakoma wangapi jamani? Wanne. Hawa wakoma wakati kati ya njaa kubwa na taifa lao la Israeli likiwa kwenye mazingira magumu, wanafanya maamuzi magumu bila kuangalia hali zao. Wanakubaliana kwa pamoja, anasema jamani, sasa njaa ni kali. Wanasema tukienda mjini huko kuna njaa, huko tutakufa. Tukibaki hapa hapa hakuna msaada wowote. Hapa napo tutafanyaje? Tutakufa. Sasa tufanyaje? Wanashauriana. Sasa twende huko huko kwenye kambi ya maadui, huko kuna chakula. Sasa wale jamaa wakituua basi watuue tu, lakini pia wakituacha tuishi, watatuacha tutapata chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu gani? Wakoma. Na Biblia inatuambia bayana, walipokwenda Mungu akaweka upako ndani ya miguu yao, akaweka utiisho mkubwa. Wakati wanafika, wanaingia kwenye eneo hilo la kambi, maadui maskari wote wakajua sasa, Wamidiani wakajua, oh, hapa tumevamiwa. Hapa Israeli wamekuja na nguvu kubwa hawa wa Israeli. Nafikiri wamekodi na majeshi mengine huko kuja kuwashinda. Chakula cha kwanza ni nini? Unakula kwanza. Wakala. Walivyokula wakashiba, wakasema sasa tuanze kujiwekea na akiba. Wakaanza kusomba vitu, waenda mahali wanaficha. Wanasomba, wanaficha. Jamani, siyazungumzi haya mdomoni, yameandikwa kwenye Biblia. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Wanasomba, wanabeba. Wanasema, oh, sasa jamani, hichi tunachokifanya sio kizuri kabisa, na wenyewe kwa wenyewe. Hizi habari ni njema. Hebu tuzipeleke sasa kwa mfalme kwamba hapa kuna chakula kingi, maadui hawapo, hakuna shida yoyote, waje wenzetu wenye njaa, taifa letu, waje wachukue hichi chakula. Biblia inasema kwamba wale wakoma wakaenda wakatoa taarifa kwa mfalme. Ghafla bei ilikuwa ni kubwa ya unga, unga ukapatikana kwa wingi, chakula kikapatikana kwa wingi, taifa likapona. Tumshangilie Yesu kwa makofi.
Tukichukua dhana ya kusema kwamba sisi hatuwezi, hatuwezi, maisha yetu yatakwenda, tutakuwa tumeokoka, wakuja kanisani Jumapili, unasali, unarudi nyumbani, unakaa, unasubiri tena Jumapili, unaondoka, unakuja kanisani, maisha ni hayo hayo tu, hayana mabadiliko yoyote. Lakini kumbe Mungu ametuokoa tuwefanye kumbukumbu njema kwa utumishi ndani ya nyumba yake, kwa kuweka kumbukumbu nzuri kwa familia zetu, kwa kuweka kumbukumbu nzuri kwa taifa letu, kwa kufanya kumbukumbu nzuri sana kwenye nyumba ya Mungu. Sasa ningekuwa na mifano mingi ya watu wenye dhana tofauti tofauti. Mnafikiri mambo gani tunaweza tukayafanya? Nataka tuiangalie kwa dakika chache hizi vitu ambavyo tunaweza tukavifanya ambavyo vitatusaidia kuweka kumbukumbu nzuri ya utumishi wetu. Nataka tuiangalie mambo ambayo yanaweza kutusaidia katika kuweka kumbukumbu nzuri ya utumishi wetu ambao Mungu ametuita. Jambo la kwanza ni kuishi bila manunguniko. Kuishi bila manunguniko. Moja ya tabia mbaya sana ambayo na Mungu anaichukia ni tabia ya manunguniko. Tabia ya manunguniko inatokana na hali ya kutokuridhika. Mtu asiporidhika kwa jambo fulani au kwa maamuzi fulani, anaanza kuweka dukuduku. Kristo kanisani, mchungaji hajafika nyumbani kwake kumtembelea, anasema mchungaji anaangalia tu. Anaangalia wengine ndio anaangalia sisi, hawezi kututembelea. Haya ni manunguniko. Ni dhana potofu. Nasema kwamba hawa watu wanaokaa kuimba huko ni kwa sababu wengine, yani kuna mtu anafikiri anajenga hoja tu ya kwake ya kunungunika. Kama kuna jambo hakufanyiwa labda kuimbia kwenye kwaya, yeye anataka kwa kuna wengine, unajua wengine wanapenda kusolo. Kwenye kwaya mwalimu anafahamu. Asipopewa yeye kugongea huo wimbo, anasema ningegongea wimbo mimi huo ndio napatiaga. Manunguniko. Wanakwaya, Yesu atusaidie sana. Mnafanya kazi nzuri sana Sayuni. Mungu awabariki. Nyinyi hamjakumbwa na upepo wa mabadiliko ya kurukaruka sana. Tukawa watu wanaanza kurukaruka, mnasahau ujumbe. Nyinyi bado ujumbe tunausikiliza vizuri sana. Mungu awabariki sana Sayuni kwaya. Sasa manunguniko, tabia manunguniko ni tabia ya shetani, sio tabia ya kimungu. Namkumbuka Miriam kwenye Biblia alipomnungunikia Musa. Miriam na Haruni wakaanza kumnungunikia Musa kwamba huyu Musa ameoa huyu mwanamke sio Muisraeli, ikoje, ana tabia hizi. Matokeo yake tunayafahamu wasomaji wa Biblia. Miriam alipigwa ukoma na safari yote wana wa Israeli ikasimama kwanza kwa sababu ya mtu mmoja mwenye kunungunika, mwenye tabia ya kunungunika. Ukisoma kitabu cha Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili mstari wa 14, Biblia inazungumza vizuri sana. Anasema yatendeni mambo yote pasipo mashindano. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala nini? Wala mashindano. Kwa watu wa Mungu, ili tuweze kuona kuweka alama njema katika utumishi wetu, ili tuweke alama nzuri katika familia zetu ambazo Mungu amekubali tuzaliwe kwenye familia hizo, kwenye ukoo huo, lazima tuwe watu wa kuridhika, sio watu wa manunguniko manunguniko. Biblia inatuzuia kwamba kila unachokifanya kifanye kwa moyo safi na dhamira njema bila kunungunika. Tumekuwa tunashuhudia hata wakati mwingine mawaziri wanateuliwa, halafu baadaye alikuwa ameteuliwa na kuja anatenguliwa, halafu mwingine akitenguliwa ndio humuoni tena kwenye baraza la mawaziri. Lakini kuna mwingine akitenguliwa baadaye unakuja unasikia tena rais amemteua tena. Tumeona tunaonaga hizo jamani. Anateuliwa tena pengine wizara nyingine. Lakini moja ya vitu ambavyo viongozi wanaviangalia ni kwamba baada ya kuwa umetenguliwa ulichukua hatua gani? Je, ulianza kuweka vikao huko na kwenda, kwa sababu waziri lazima awe mbunge.
Ulikwenda kuandaa mkutano wa siasa kwenye jimbo lako na mlalamikia rais kwamba kutendewa haki, au kwenye vikao vya chama vya ndani nasema mimi nimeonewa kabisa. Sasa wale watu wenye utulivu anatumbuliwa, alafu anatulia, anakuwa bado anaiunga mkono wakati mwingine tu serikali, anasema vizuri, rais sasa huyu mtu mzuri, tumrudishe tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye utumishi wetu tukiwa watu wa kunungunika nungunika, hatuwezi kwenda mbali kwenye huduma zetu. Watu wote wanaonungunika hauwezi kuona wakiwa wana mafanikio mazuri ya kiroho. Ni kwa nini? Mnungunikaji ataanza kuanza kusema vibaya viongozi chini chini. Tunasema majungu. Mtu mwenye kunungunika sambamba anakwenda na tabia ya majungu, anakwenda sambamba na tabia ya uongo, anakwenda sambamba na tabia ya uzushi. Ndio mnungunikaji. Sasa tukiondoka kwenye hiyo tabia ya manunguniko, tutakuwa watu wema wenye kubariki watu wengine, wenye kuwanenea mema, hata kama umetumiza, tutanenea yaliyo mema. Hiyo ndio tabia ya watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tabia nyingine, ili Mungu aweze kutusaidia kuacha kumbukumbu njema katika maisha yetu, kumbukumbu njema katika utumishi wetu, ni lazima kuwa waaminifu, kusimama katika uaminifu na bidii. Watu wote wenye bidii, watu wote walio waaminifu huwa wanaacha kumbukumbu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote hapa tuko kanisani, hatuzungumzia habari ya siasa, lakini wakati mwingine tunaweza kujifunza kwa wanasiasa. Hata kama mwanasiasa anaweza akawa hayupo, amefariki, lakini tabia yake watu wanaijua. Utaambiwa yule alikuwa mwadilifu sana. Hata kama amefariki miaka mingi, utasikia yule mtu alikuwa mwadilifu sana, yule mtu alikuwa mwaminifu sana. Si mnaona tabia inaelezwa kwa watu. Na wakati mwingine kwenye vikao vyetu vya kawaida tu, hata vikao vya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Vikao vya maandalizi ya kamati za harusi zile. Mimi Mungu alinipa neema, nimekuwa mwenyekiti wa kamati za harusi zaidi ya 35. Yaani mwenyekiti anasimamia kamati ya harusi hii zaidi ya 30 ya kamati. Sasa huwa najifunza mambo mengi sana kwa watu kwenye zile kamati za harusi zile. Ila siku hizi nimestaafu, naambiaga vijana nimestaafu sasa hivi niache. Maana niliandaa vijana wengine wa kusimamia mambo ya harusi haya. Kwenye kamati zile za harusi mnaweza mkawa mnachagua viongozi. Mchaguliwa mwenyekiti. Alafu mnasema sasa jamani tutafute mweka hazina. Ni mhasibu wa kamati yetu. Mkisema fulani, fulani hapana. Tumpe fulani, tumpe fulani, huyu sawa sawa. Kila mmoja huyu sawa sawa. Ni kwa nini wanaangalia nini? Uaminifu, kwamba fedha zetu tukimpa huyu mtu zitakuwa salama. Na ndicho ambacho Mungu anakitaka katika maisha yetu. Kwenye Biblia imejaa ushahidi wa watu wengi sana waliokuwa waaminifu bila kujali mazingira yao walikuwa nayo. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 30, Mwanzo sura ya 30, ukisoma mstari wa 26 mpaka 29. Kianzia tu unaweza kusoma sura yote ile au mstari wa 26 mpaka 29. Kuna vitu vizuri sana vinatukumbusha kwa habari ya Yakobo. Kuna habari nzuri sana habari ya Yakobo. Nafikiri tusome hapo. Maana wengine wanaweza kufikiri, bwana anasema tu kutoka kichwani, hebu tusome. Maana Wapentekoste wenzangu tunafahamiana. Watu lazima tusome maandiko pia kwa uthibitisho zaidi. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 26, neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo sura ya 30 mstari wa 26 na 29. Anasema, nipe wake zangu na watoto wangu niliyokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliyokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Mstari mzuri huo. Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, anayesema huyu ni Yakobo. Na bado anasema Labani. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi, haya maneno sasa ya Yakobo, anasema akamwambia, unajua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe. Haya ni mazungumzo kati ya Labani na Yakobo. Sitaki kuzungumzia historia kubwa ya nyuma, kwa mazingira ya kumkimbia kaka yake nani? Kaka yake Esau. Lakini pia ilikuwa ni maelekezo kutoka kwa mama yake, bwana nenda huko, maelekezo ya baba na wazazi wake kwamba nenda huko kwetu. Na kwenda kwa Labani. Tunafahamu habari hiyo wasomaji wa Biblia. Lakini Yakobo nyakati zote alipokuwepo pale kwa Labani alifanya kazi kubwa sana. Na anatoa ushahidi kwamba wakati nafika hapa wanyama wako walikuwa wachache. Tena wanyama walikuwa wanachungwa na watoto wake kina Lea. Kina Lea ndio walikuwa wanachunga wale mifugo, wale mabinti wa mzee Labani. Lakini baada ya kuja sasa Yakobo, mifugo ikawa mingi. Hawa mabinti sasa hawezi kusimamia. Yakobo ndiye anasimamia wachungaji huko, mifugo ikaongezeka kuwa mingi zaidi. Ni kwa nini? Alifanya kazi kwa uaminifu, lakini kwa bidii. Sasa anamwambia, anamuaga, anasema sasa naomba niondoke. Wakati anaondoka Yakobo, Biblia inasema alikuwa tayari na mifugo wengi sana. Lakini sio mifugo tu, alikuwa na wake zake wangapi jamani? Wawili. Haitoshi, alikuwa na watoto wa kutosha, watoto wengi. Na wajakazi, wafanyakazi wako wengi. Mungu amembariki, amempa utajiri mkubwa. Lakini msingi wa mafanikio haya ilikuwa ni uaminifu na kuchapa kazi kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya kazi kwa bidii, utaacha alama kokote ulipo. Ukiwa ofisini kwako ukafanya kazi vizuri kwa bidii, hata bosi wako atakupenda. Atakuwa ni bosi wa ajabu ambaye hapendi mfanyakazi anayechapa kazi vizuri. Tutasema hapa dishi la bosi limecheza. Na hata kwenye familia yako, ukiwa baba mchapakazi, unasimamia vizuri familia yako, na familia yako itaona inapenda. Yaani watoto wanacheza, wanafurahi muda wote. Kwa nini? Baba anachapa kazi, watoto chakula nyumbani kipo cha kutosha. Vivyo hivyo mama, ukiwa mchapakazi, tutaona faida yako. Watu watafurahi, wataona tu kwamba angalia mama fulani, angalia mama fulani. Utaacha alama kwenye jamii unayoishi, inayokuzunguka, kwa majirani zako, ofisini kwako, hata wanafunzi. Mwanafunzi mwenye bidii anayesoma kwa bidii. Kuna dhana potofu wakati mwingine tunadanganyana shuleni. Anamwambia unasoma sana, unasomea kijiji wewe. Alafu mtu akisema unasomea kijiji, anasema ila kweli mimi sisomei kijiji. Anapunguza spidi ya kusoma. Kwa nini? Anadanganya, amedanganya. Lakini ukifanya kwa bidii, wanafunzi wanaofanya vizuri ni wale ambao ukiangalia historia yao, wakianza kuwasikiliza shuhuda zao, wote watakwambia kwa kwetu kwa tunasoma sana. Bidii, watu wa Mungu. Hivyo hivyo hata bidii katika utumishi wetu kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji wenye bidii utaona matokeo ya kazi ambazo wanazifanya. Wazee wa kanisa wenye bidii utaona kabisa kazi ambazo wanafanya nzuri. Wainjilisti wenye bidii utajua kabisa. Na mwinjilisti akiwa amekaa unajua hata hapa, huyu mwinjilisti hapa bwana yupo. Yupo mwinjilisti tu hapa. Tunaye mwinjilisti lakini hakuna matokeo ambayo tunategemea kutoka kwa mwinjilisti ambayo tunayapata kanisani. Hivyo hivyo hata mashemasi wenye bidii utawajua kanisani. Unawajuaje mashemasi wenye bidii? Kwa sababu ya kazi unazozifanya. Hatulii shemasi. Amekaa huku, unamwona yuko huku anafanya hichi na vitu ambavyo vinaonekana. Waimbaji hivyo hivyo. Waimbaji wenye bidii hana udhuru mwingi kwenye mazoezi, simu nyingi kwa mwalimu kila siku. Najua mwalimu, samahani, leo najisikia headache.
Na Kiingereza headache. Leo nina flu, siwezi kufika, siwezi kuimba. Leo sauti yangu na kikohozi sana, sauti sababu nyingi wakati mwingine. Lakini mwimbaji mzuri anasema leo mwalimu, lakini kwenye mazoezi nipo. Lakini jambo jingine tunapoishi maisha, jambo jingine ambalo linaweza kutusaidia kuweka kumbukumbu nzuri ni maisha ya kutenda wema. Maisha ya kutenda wema. Kuna msemo mmoja wa Waswahilini huko wanasema wema hawafanyaje? Wema hawadumu. Wema hawadumu. Si wema nini? Lakini nazungumzia habari ya wema. Moja ya changamoto kubwa tulionayo kizazi hichi ni kutenda wema. Kuna watu wanatenda wema kwa watu ambao wanajua huyu nikimtendea wema ndiye atakuja kunisaidia siku moja. Kwamba huyu namtendea wema, na mwingine anasema kwamba yule hata umtendee wema namna gani hawezi kukushukuru. Tunabagua watu wa kuwatendea wema. Leo na kanisa leo tumeingia kwenye huo mtego. Huo ni mtego, watu wa Mungu, tushituke. Tutoke kwenye huo mtego wa kubagua watu wa kuwatendea wema. Neno la Mungu liko wazi sana. Neno la Mungu liko wazi. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 na hadi wa 10, Biblia inasema hivi: msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Ukipanda wema kwa watu utavuna wema. Na wakati mwingine usitegemee kufanya wema kwa mtu yule yule tu ambaye amekufanyia wema. Hata kwa wabaya fanya wema. Ndio maana Yesu anatoa kanuni moja ngumu sana, anasema wapendeni adui zenu. Kumpenda adui sio kitu chepesi. Inaweza kuwa nadharia ya kuzungumza, lakini Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mioyo yetu, anatusukuma ule ubaya, anausukuma pembeni, uovu watu anausukuma pembeni, anatenda wema. Siku moja nilishangazwa sana na bahati nzuri hayupo hapa, mchungaji Dr. Shija. Tulikwenda Arusha. Tulikuwa na mambo akiwa katibu mkuu wakati huo bado. Tulikuwa tuna kesi, mtu mmoja ametushtaki FPCT, anadai ilikuwa nyumba ya kanisa, anasema hiyo ni mali yake yeye. Kashtaki mahakamani. Sasa tukiwa mahakamani, nje ya mahakama, mimi nilikuwa naendesha gari, mzee yuko pembeni akashuka, nikamuona anasalimiana mtu mmoja pembeni nje kwa furaha kubwa sana, kukumbatiana. Akamkumbatia, ukasalimiana kwa furaha kubwa. Basi baadaye tukaingia kwenye kesi hiyo ikasomwa. Sasa yule mtu ambaye nilikuwa namuona, nikamwona kwa upande mwingine. Unajua kuna mshtaki, upande wa mshtaki na washtakiwa. Nikamwona kwa upande mwingine, lakini mbona katibu mkuu alimshangilia, alifurahia, alimsalimia vizuri sana. Hiyo moyoni mwangu ikanikaa, nikaanza kujiuliza. Tulivyotoka mahakamani, nikamwambia mzee, yule ndugu uliyemsalimia kwa bashasha kubwa, kwa kumkumbatia, ni nani? Akaniambia huyu ndugu ndiye ambaye ametushtaki sisi, anataka mali ya FPCT. Sasa nikasema, yani mtu aliyetutaabisha, tumesafiri kutoka Dar es Salaam, safari yote mpaka Arusha, huwa tunakwenda kwenye kesi tunarudi, gharama kubwa ya fedha, gharama kubwa ya muda, halafu mzee unamsalimia kwa furaha namna hii. Unajua aliniambia nini? Akasema hivi ndivyo neno la Mungu linatutaka tufanye. Amen. Hivyo ndivyo neno la Mungu linataka tufanye. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa pili, Tesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 13, anaongea kitu kizuri sana Paulo pale. Anatoa kanuni nzuri sana. Anasemaje Paulo? Anasema lakini ndugu zangu, msikate tamaa katika kufanya nini? Katika kutenda mema. Kuna wakati mwingine unaweza kukata tamaa kutenda mema. Sasa, kwa kweli nimechoka sasa hivi, siwafanyii watu mema. Neno la Mungu linasema tusikate tamaa katika kutenda mema. Ninapomalizia somo hili, Swala la kutenda yaliyo mema, kuweka kumbukumbu nzuri. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kutusaidia kuweka kumbukumbu nzuri, hata mambo ya utoaji. Tunapoliona jengo zuri hili limejengwa, ni kwa sababu Wakristo mmefanya nini? Mmetoa. Mmetoa. Na kuna kitunga kinaendelea kutoa sadaka ya ujenzi. Na kwenye kutoa, jamani, sio nadharia. Kwenye kutoa ndiko kwenye kubarikiwa. Hili mimi nimelishuhudia. Tena nimelishuhudia siku nyingi nikiwa nasoma Uyui Sekondari. Nikiwa form 5 namalizia. Alikuwa anakuja ndugu mmoja kutufundisha vipindi vya dini. Huima, kufundisha vipindi vya Huima. Yule ndugu akija, najisikia tu kwangu, huyu ndugu amekuja, ametoka, ameacha kazi zake, kunawezekana hajanywa chai. Akimaliza namchukua. Mimi ni mwanafunzi wakati huo, namchukua, namwambia Mungu, mwalimu, Mungu akubariki sana. Twende pale kantini. Mzee Malaso unafahamu. Pale Uyui kuna kantini. Nauza chai pale, vitafunwa mbalimbali. Nampeleka mpaka kantini, namwambia mhudumu, mpe chai na chapati, kama chapati moja au mbili, inategemea siku mfuko wangu umekaaje. Naweza kumwambia chapati mbili au chapati moja, lakini yule ndugu anywe chai. Niko shuleni. Nikwambie matokeo ambayo nilikuwa nafuata. Nikiwa shuleni, Mungu alinisaidia sana. Cha kwanza ilikuwa kila wiki baba alikuwa na tabia kunipa fedha kwa ajili ya tuition. Nafikiri kwa shilingi 1500. 1500. Sasa anaweza akakupa leo 1500. Alafu baada ya siku ngapi akwambia, I said, chukua hivi, chukua tena hii hapa hela ya tuition. Anakupa hela nyingine. Kwa wakati mwingine ndani ya wiki moja kwa shilingi ngapi? 3000. 3000 wakati ni nyingi kweli kweli. Maana nikisema chai ilikuwa shilingi 100, 100, sijui shilingi 100, sijui 50. Kwa ukiona shilingi 3000 wewe uko vizuri. Lakini haitoshi, Mungu akanifungulia mlango. Kwa kuna walimu wengi wa tuition wanafundisha masomo ya form 5 na form 6. Kwa form 5 na form 6 wale. Nilivyokuwa nakwenda kwa walimu wale wa tuition, walimu tofauti tofauti wananipa mimi nafasi ya kuwa nasimamia zile fedha za nini, zile fedha ambazo natoa watu malipo ya tuition. Anambia wewe Maduka simamia, kusanya michango yote, ambaye hajalipa asiingie darasani. Kwa mimi nakuwa na daftari lile kwamba nani katoa, nani hajatoa. Alafu wakati mwalimu ananiambia wewe usitoe. Yaani tunakaa pembeni sasa, umeshanipa hivi. Sasa nikimpa mwalimu hela zake, ambia sasa wewe usitoe wewe. Umeshafanya kazi kubwa sana. Mimi wakati huo nasoma bure. Na wakati huo mwalimu ananipenda sana. Na haikuwa mwalimu mmoja, mwalimu wa economics alikuwa anafanya hivyo hivyo, mwalimu wa geography alikuwepo, mwalimu mmoja kutoka Tabora Boys Hadu, alikuwepo mwalimu mwingine wa Tabora Girls. Wote walimu walikuwa wananiambia mimi niwashikie fedha, na wote waliniamini na nikawa silipi fedha. Na ikaongeza mahusiano mazuri na wale walimu. Hata kama kuna jambo likinitatiza, naweza nikaendesha basikeli yangu mpaka Tabora Boys kwenda kumuuliza mwalimu, hapa nimekwama, nisaidie mwalimu. Mwalimu ananifundisha bila shida yoyote. Ni kwa nini? Msingi wake ilikuwa ni utoaji. Kwa kuna wakati mwingine wanafunzi wanasema, mimi nitatoa nini sasa, mimi mwenyewe mwanafunzi, mimi mwenyewe nategemea kwa wazazi. Hicho kidogo ambacho Mungu amekubarikia nacho, tolee Mungu. Lakini sio utoaji tu, utoaji wa uaminifu. Mafungu ya 10 kwa uaminifu tutaziona baraka za Mungu. Na utoaji ni jambo moja, lakini jambo la pili muhimu ni kujitoa. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza. Paulo anaandika vizuri sana. Anasema, nawasihi kwa huruma yake Bwana, itoeni miili yenu iwe nini? Iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Bwana. Na anasema, anasema hiyo ndio ibada yenu yenye nini? Yenye maana. Tunapotoa miili yetu kumtumikia Mungu ni kumbukumbu nzuri sana mbele za Mungu. Kumbukumbu nzuri sana. Najua kazi iliyokuwepo hapa ya kifusi, kukitoa kifusi. Mungu awabariki sana wote mlioshiriki kwenye kutoa kile kifusi. Kwa kazi kubwa sana. Ni nini? Watu walikuja wenyewe. Hawakuwepo vijana ambao wanalipwa fedha. Vijana wa kanisani, wanaume kwa wanawake, wanabeba vifusi. Kwa nini Mungu asibariki hiyo kumbukumbu ya utumishi mzuri unaofanya?
Mungu sio dhalimu kiasi hicho, anaangalia hayo mambo. Anaangalia hayo mambo, utumishi huo ndio wenye kumbukumbu nzuri katika kumtumikia Mungu. Napohitimisha somo langu, niwaombe watu wa Mungu. Waombe watu wa Mungu ni kumtumikia Mungu kwenye kizazi hichi chenye changamoto nyingi sana na chenye sababu chenye sababu nyingi sana. Mtu anaweza kawa hafanyi jambo kwa sababu, na ukipima kibinadamu unaiona sababu ya msingi, lakini ukikaa vizuri kuiangalia unaona kabisa hii sababu huyu bwana amesema tu, lakini hakuna sababu ya muhimu sana. Tujitume kumtumikia Mungu. Mungu amekuweka hapa Yerusalemu sio kwa bahati mbaya. Anataka uache kumbukumbu nzuri ya utumishi wako. Mungu amekupa wokovu wa thamani kubwa wa Yesu Kristo kumwaga damu yake msalabani. Sio uje ukae kwenye mabenchi kanisani kuingia na kutoka. Anataka ufanye utumishi huo kwa wokovu ambao umepata. Mungu amekupa kazi hapo ulipo. Mungu anataka uache kumbukumbu nzuri kwenye hiyo kazi ambayo amekupa hapo unapofanya. Mungu amekuweka kwenye hiyo ofisi ulionayo. Kwa hao watu wanaofanya kazi hata kama hawajaokoka, anataka uwe chachu njema kwao. Tusipate watu waliookoka wanasema, unajua walokole wavivu wavivu sana. Hii ni dhana mbaya sana. Unajua watu waliookoka sio waaminifu, ni dhana mbaya sana. Tunataka watu wajivunie, sema bwana, mimi kwangu nimepata mtu aliyeokoka. Anasema anafanya kazi vizuri, ni mwaminifu. Hiyo ndio kumbukumbu nzuri unaiacha. Na kiasi kwamba hata watu watavutwa kuja kwa Yesu kwa yale matendo yetu mema ambayo tunayafanya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia wakati mwingine hata shuleni kwa wanafunzi mnaosoma, kwenye vyuo vyetu huko, kwenye shule yetu huko, uwe chachu njema kwa wenzako na kwa walimu. Ni mbaya sana kusikia kijana aliyeokoka ndio anaanzisha mgomo shuleni au chuoni. Aibu. Lakini ni tabia njema kusikia vijana waliokoka wanafanya vizuri darasani, wanafaulu vizuri, wanyenyekevu, sio wabishi, watiifu kwa walimu. Hiyo ndio tunataka kusikia habari hizo. Hata wafanyakazi mlioko serikalini, siku hizi kuna tabia mbaya, mtu akiwa fisadi anasifiwa. Ambiwa unajua jamaa hii jengo, huyu jamaa mjanja sana huyu. Alikuwa mahali fulani kajenga hili hapa. Ukichunguza unaona kabisa anasifiwa kwa sababu ya wizi tu aliofanya. Of course wako wengine wanafanya vizuri, waaminifu, lakini kuna wengine unaona kabisa hapa upigaji tu. Watoto wa mjini wanasema upigaji tu. Sasa hayo yasitajwe kwetu. Wakati mwingine pia Mungu ametupa familia hizi ambazo tuko nazo. Kwenye familia hiyo uliozaliwa, kwa wazazi wako hao, acha kumbukumbu kwa wazazi wako na kwa ndugu zako ambao umezaliwa pamoja na kwenye ukoo wako. Siku moja kaa kwenye vikao vya ukoo, anasema kwa kweli fulani, hata kama haupo, sasa hii fulani kila mmoja anakuulizia. Hivi hamjawahi kuona kwamba kila mtu anaulizia fulani, hii fulani amefika? Labda kwenye msiba au kwenye harusi, hii fulani amefika? Kwa sababu anajua kabisa huyu fulani ana mchango. Na kama mtu hana mchango wowote, yani wewe uwepo, usiwepo, watu hawashtuki. Ukiondoka watu wasema hivi, na naye kaondoka, sawa. Yaani utaona habari kama umeondoka upo. Ni kwa nini? Hauna kumbukumbu yoyote njema ambayo umeifanya kwenye ukoo wako na kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Timu ya kusifu na kuabudu.